Lakini kama nilivyokuambia kwamba kwenye ajali Darassa kuwa peke yake, Hanscana akatuelezea namna ajali ilivyotokea na chanzo cha ajali hiyo.
Kusema kweli, chanzo cha ajali tunashindwa kuelewa, watu wote wanne tumeshindwa kuelewa chanzo cha ajali ni nini. Maana kwenye gari nilipo mimi, Darassa, Abbah na Mr VS. Darassa ndo alikuwa anaendesha. Katikati ya barabara ya vumbi, katikati ya kutoka Kahama kuelekea Kakora, ni mji mdogo wa Kahama. Njiani bila sababu yoyote, maana barabara ni ya vumbi, bila sababu yoyote gari tu ikabinuka, yani chini juu, afu ikaanza kubiringita, ikabiringita, ikabiringita mara ya tatu, mara ya nne, ikagonga kibao fulani kuko pembeni, ikakaa, ikaelekea kule ambapo tumetoka. Kwa bahati nzuri pale pale tumefungua milango, watu wote tulikuwa tuko sawa, tulikuwa tumevaa mikanda, tulikuwa tuko salama kabisa, hatujaumia, yani hatujaumia kabisa, tunachomshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ni mipango tu ya Mungu kuwa hivyo, ila chanzo cha ajali kiukweli hatufahamu, yani hatufahamu. Na gari alikuwa spidi, hata ukiweza kuangalia zile picha za gari, ukiangalia hata taa hazijavunjika, hamna chochote, yani sasa tu limebondeka bondeka sana maeneo ya juu pembeni na nini, yani limeharibika sana kwa ukweli, lakini sio kwamba tulikuwa tuko spidi ama vipi. Ukiangalia upande wa Darassa ambaye kwa dereva pia pamebondeka sana, lakini ukimwangalia Darassa mwenyewe yuko sawa kabisa na wote tuko sawa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kazi zetu zinaendelea kama kawaida. Muziki CMG for life. Nashukuru sana.